Ndoa ikipoteza upendo inapoteza mwelekeo. Biblia inasema apataye mme apata kitu chema, apataye mke apata kitu chema. Mithali 18:22. Kitu chema kiendelee kuwa chema. Omba, omba mme wako aendelee kuwa mwema. Omba mke wako aendelee kuwa mwema kwako. Omba sana sana sana, Mungu aamshe roho ya kupenda iwe ndani ya ndoa yenu, mpendane. Ukipoteza upendo kwenye ndoa umepoteza kitu cha thamani. Zaburi 36 mstari wa 7. Omba kama upendwi mpaka upendwe. Esta 4:16, alikuwa apendwi akaomba mpaka akapendwa. Unaonaje una mwanamume anaandika waraka kama mfalme wa nchi, anaagiza Wayahudi wote wauawe na wewe ni Myahudi. Maana yake Ahasuero alikuwa anataka na mke wake auawe, ni Myahudi. Esta ni Myahudi. Wayahudi wote na mke wake akiwemo wauawe. Lakini Esta aliomba akageuza kutokupendwa kukageuka kupendwa. Esta akavaa mavazi yake akaenda mpaka kwa nyumba ya mfalme. Mfalme alipomuona yale maneno, Esta 5 mstari wa kwanza hadi wa 3, yale maneno aliyosema siku anachumbia akayarudia kwenye ndoa ya miaka 30. Kumbuka ulikuwa rari mpaka umemuona mchumba wako. Kila dakika unatuma message, uko wapi? Umekula? Unarudi saa ngapi? Mchumba huyo. Baada ya kuoana message zote mwi. Uulizwi kama umekula, uulizwi kama unarudi, uulizwi, na akikuuliza unaambia acha kunifuatafuata pia. Biblia inasema nimeweka jambo jipya katika Israeli, mwanamke atamlinda mwanamume. Wewe unakataje kuulizwa na mkeo? Unataka kuulizwa na nani? Kidosho. Akina mama watumie message waume zenu, hata kama wanakereka, acha kereke, mwambie I love you so much. Uko wapi mme wangu? Unarudi saa ngapi? Hata akinuna nuna naye kwa jina la Yesu. Lakini akikununia na wewe kasababishwa na amani, kamloga mmeo, kalishwa vyakula vya barabarani, sasa akuoni, anaona mama ntilie. Na wewe badala ya kushtuka hapa mme wangu nanyang'anywa, ukashughulika naye, akinuna na wewe unanuna siku tatu nne. Ala, unamsupport shetani kununa? Mwambie mnuno huu humu ndani hamna. Akiingia kwenye geti atacheka mwenyewe, akiingia kwenye kitanda atacheka mwenyewe. Unaanza kuomba. Lakini leo tuna vitanda haviombewi, ila vinatandikwa. Wenzako wanaweka mano hizo kwenye vitanda. Kitanda unaingia unakuta kina maua mabichi, sijui kama kuna bustani nyuma ya nyumba au yanaenda kuchukuliwa wapi, wanajua wenyewe. Wewe chumba chako kimejaa vumbi kuanzia kwenye mlango mpaka chini ya kitanda, utafikiri mnalala store wewe na mume wako. Mama, ndoa ni usafi. Anasema na maradhi yake na kitanda chake kiwe safi. Esta anaomba. Huyu Hamani alipata nafasi wapi? Mme wa mtu unapata nafasi ya wewe kupendwa, mwanamke apendwe, uliipata wapi? Una chance. Kamama kalizembea. Jamaa analala ofisini akaulizi. Anakuambia anasafiri, kumbe hakuna anakokwenda, yupo huko Manzese tu anazunguka. Binadamu hawa wana akili nyingi sana. Naweza ukawa na mme piga misere tu. Naweza ukawa na mke piga misere tu, mzururaji, lakini anajifanya yuko busy. Upendo ukiondoka kwenye ndoa hailaliki. Ahasuero alikaa ofisini siku 30 bila kurudi nyumbani. Anajigeuza humo ofisini. Esta alipoomba baba alirudi. Na jioni ya leo mmeo anarudi. Nasema jioni ya leo mmeo anarudi. Naongea tena, mmeo anarudi. Aliyekuchukia leo anarudi. Lakini hawezi kurudi bila maombi. Upendo huu tukiuomba utaumbika ndani mwako, atakupenda. Hujawahi kupata message ya miss you, leo inaachiliwa kwa jina la Yesu.